Tunatafuta kipaji. Lengo letu kama lile tuendelee kujifunza michezo ya draft. Kwa sasa tuko na mafunzo ya meja, tuko na mafunzo ya meja pia tucheze naye. Tuko na mafunzo ya meja jamani, msisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Hivyo vitu vinanihamasisha mimi niendelee kutengeneza video nzuri nzuri na za mafunzo kama hizi. Tunaenda meja kwamba yeye amecheza, maana anacheza anashangaa nani au network yangu, network yangu iko slow, maana dakika zinaonyesha zamu yangu kucheza, alafu huku inaonekana zamu yake kucheza. Haya, kwa switch data, switch data, kwani pause hapa, nimeshacheza hiyo, namwangalia hapa hapa. Akila hiyo unamwekea tu kama tulivyoangalia kule. Huyu kaweka hapa sasa. Huu ni mchezo mpya ambao hatukuona. Kwa hiyo akiweka hapo unamwekea hii. Umeona? Akiziba hapo unapiga huu kiboko. Huu ni mchezo mpya ambao sasa hizi naona watu wengi wanaucheza, na ukienda vibaya lazima ufungwe, lakini cha msingi mbona mimi hapa michezo yote mipya mipya ambao watakuwa wanacheza ili wawasumbue, mimi nitakuwa naonyesha njia zake na jinsi ya kushinda au kutofungwa. Kama ulivyoona akicheza hivi hapo, unaweka hapa. Akija huko unapaki tu mwisho. Sasa akiweka hiyo, wewe mwekee hii. Hii inakuwa limeisha kitaalamu. Kitaalamu ili anatakiwa afungwe. Labda nicheze uzembe au makosa. Akicheza hiyo namshikia tu hii hapa, na nilijua tu wachezaji lazima akimbilie huko. Hii unaomba baadhi, anacheza ipi? Natoka hapo unakula kila, nadhani atataka tu kuomba, nadhani ataomba. Akiomba na kuvuta huku napiga hizo mbili, yeah. Akiomba anacheza huku, akila napiga mbili hizo hivi, kula hapa, alafu tunamwangalia anacheza wapi. Akicheza hapa namshikia tu hii, akicheza hapo namwekea hii.
Anachukua muda kucheza eti na nahisi atapaki huku au atacheza hii kete iliyo karibu na niliyotoka kucheza mimi. Nahisi atacheza hivyo. Kaona apige hapa, nakula nakula nakula, unaangalia anachezaje hapa. Atataka kwenda kingi, unachukua hiyo unaweka, ukiweka hiyo wewe mwekee tu hapa. Akija hapo wewe toka na hiyo weka hapo. Hapo anakuwa draft limetega, lazima acheze vile unavyotaka wewe. Hapa lazima acheze unavyotaka wewe, tofauti na hiyo akuwa amejitafutia kufungwa. Hiyo watu lazima atacheza hapa hapo, unamwekea hiyo. Akija hapo wewe sema songa tu mkingi, unakula unakula. Akitoka huko naomba tu mtoto, tayari unakuwa unashinda kwa wingi wa kete. Umeona? Akikupa hiyo unakula unakula. Akiingia kingi huko wewe rudi hapa, kesho unamrudisha, na kweli imeisha hapo. Alafu unamrudisha hapa, kila unaenda nakupa hiyo, anakupa na hii, inakuwa limeisha. Haya, kama kawaida, kwa lengo la kujifunza, tukimfunga mtu aturudii, ili tuangalie nukta inaanzwaje, kwa sababu tukimrudia mtu utapata nafasi ya kuanzisha nukta. Kuna mtu mpya ameingia hapa, tunaanza eti nukta tena, kuanzishia meja. Kwa hiyo tunampa hapa, na kama kawaida wachezaji wengi ambao huwa wanacheza. Sasa hapa tumpelekee tena ile kata mara mbili, tumpelekee kata mara mbili. Hawa pelekee kata mara mbili. Hii yote ni michezo tu ya huyu kacheza naye kama aliyetoka. Sasa kwenye kata mara mbili akicheza hivi unaweka hii. Baada ya hapo unaweka hii. Akitoka meja wewe weka hapa.
Kwa hiyo kucheza akiomba kete hapo unaweka tu hii na kwa force, akila unafyatuka huku, akila unafyatuka hapa, akila akila unamaliza. Mtandao wangu naona unamaliza hapo. Muangalia yeye anachezaje. Unaona stage kuwa kingi, unaweka tu hapa, unaingia hapo, unamwangalia anachezaje. Mchezaji acheze, anatumalizia muda, video inakuwa ndefu, ngoja ni pause. Kwa kuwa video zisiwe ndefu, watakuwa wakiwa wanaona nini na pause. Kama hapa amecheza ndo na play. Kwa hapa nakula hivi, hapana, pause tena, akimix hivyo unakula huko, kila huko tunasubiri, unaomba hapa, wewe unamzibia tu, yaani mpaka dakika zake zinakaribia kuisha alikuwa achezi. Sasa ningekuwa naacha tu hapa, video ingekuwa ndefu sana. Kwa akicheza hapo unacheza hapo, dakika hapo dakika zilikuwa zinaisha, yani dakika zake zimebaki sekunde 59, mimi kwangu zimebaki dakika 2. Maana yeye alikuwa yaani anatumia muda mrefu sana kufikiria. Sasa nikiwa naacha hivi, unakuta unacheza na mchezaji mmoja, video inakuwa ina dakika 10 mchezaji mmoja. Ukitaka ucheze na watatu kwenye video moja inakuwa mtihani. Hapa nadhani anataka aje huko, akija huku unapiga tu kule juu, unaenda kuchukua kingi nyingine. Anacheza hiyo. Lengo lake apiga, bado inakuwa goli tu, haina manufaa yoyote kwake, haitokuwa na manufaa yoyote kwake. Tema huku anapiga hapa, anakula hivi hapo, naweka tu. Sasa kwa sababu dakika zimemuishia huyu, hata goli lake sidhani kama litaonekana, ila hili nalo ni goli. Kama hapo imekuwa goli kafungwa kwa muda, ila ile ni goli hata kama isipokuwa muda, kwa sababu akienda kingi wewe unapeleka kingi ile kete ile kwa inafuata. Tunaangalia mchezaji mwingine, tusubiri akija. Ameshakuja huyo, tunaingia naye, Meja anakata, tunampiga tena meja kata mara mbili. Akicheza huku tunaweka hii, akiweka huko tunaruka naye tu. Akija huko nakuja hapa. Bora huyo saizi anacheza kidogo, ana speed. Akicheza hapo anachukua yeye. Akicheza hapa unafuata ili asisogee. Naye ameanza kuchukua muda. Nadhani atakuwa mchezaji wa mwisho. Mchezo wa kwanza tumeangalia ilikuwa meja ya kawaida, mchezo wa pili ni kata mara mbili, mchezo wa tatu nao kata mara mbili. Kwa hiyo hizi tutaangalia kata mara mbili. Tutakuwa tunaangalia meja kata mara mbili. Tutaangalia kata mara mbili. Nataka tumalize tu mchezo mmoja wa meja tuuelewe. Alafu ukitoka huu mchezo wa meja mmoja, tuna meja ina michezo mingi sana, ina meja kata mara mbili, ina meja staili nyingine. Kwa hiyo tutaangalia staili zote, lakini kwa sasa naona tuangalie kwanza kata mara mbili mpaka tuimalize mchezo yake yote. Ukicheza hivyo unasogea, usishike huku, ukishika huku draft haliwezi likawa zuri sana kwako. Kwa hiyo cheza hivyo, unashika hapa. Hapo nilijua tu lazima aweke hiyo, akiweka hiyo kuwekea hii. Hapo sasa draft inakuwa tayari kwake ni bovu. Kula hapa, anachagua yeye, anachagua yeye ya kula. Una wale hivyo anaingia tu. Akicheza hapo, wewe chukua tu iweka hapo. Akiingia kingi hiyo haina maana hata akila, kwa sababu mimi sinakuwa na kingi mbili. Mimi nakuwa na kingi mbili, kwa hiyo inakuwa haina maana akila. Kwa hiyo inakuwa tu goli. Goli kwa sababu na kingi mbili alafu nimeshika huu mstari, kwa hiyo kutega inakuwa ni kazi nyepesi. Hapo nakula, akirudi huku wewe unaweka pia hapo. Dakika 19 na video inakuwa ndefu. Tunamalizia tu mchezo. Tukimaliza huu tutakaona aje hapa. Kija hapa wewe rudi tu. Ndio lengo la kucheza hivyo. Alafu hapa unakata tu. Akiwa anakula. Akicheza hivi wewe unacheza hapa. Hapa. Kwa sababu sasa anataka akutoe ule mbili aende kingi. Kwa hiyo wewe unakuwa unacheza hivi. Hapa akikutoa ili ule mbili lazima akutoe na hii. Kwa hiyo bado inakuwa goli. Na akipaki hii hapo, chukua hii weka hapa. Ili asiweze kukutoa na hii hapa aende kingi. Maana ukicheza kingi anakutoa, kwa unakula mbili anaenda kingi. Akiweka hapa Wewe weka tu hii hapa. Akitaka kwenda kingi hapo unampa ile pale ya bure, unakula hizi mabaki mbili, kwa hiyo ndi hapiti kwenda kingi. Au unaweza ukarusha kule kwa mbele akala hivi ukala zote mbili. Akitoka kwenda kingi unawahi mstari. Kwa hiyo vyovyote vile inakuwa goli. Akisogeza hii hapa unaweza ukampa hiyo, yani ukamuingizia ya meja hiyo akala, ukala ikawa goli. Au ukachukua ya meja ukapeleka mkono wa kushoto pia itakuwa goli. Asante, naona kwa leo tuishie hapa. Tutaendelea video zingine kuonyesha michezo ya meja mizuri mizuri. Kama hapa alivyocheza tunarusha tu hizi mbili. Akila hapa tunakula mbili kama nilivyoelekeza yani. Unaweza ukacheza hivyo au ukacheza tofauti. Hapo akitoka hapa tu unashika tu mstari. Akijifunga amejifungia. Asanteni jamani, tutaendelea michezo mingine. Asante. Usisahau kusubscribe jamani. Na kama una mchezo unaotaka utakuwa unasema kwenye comment.